We nisikize, ama professional lawyer, utatoa ngapi? 800. 800? Uko serious? Umeiba kuku ya 1500 na unataka kutoa 800? Ay, ulikuwa kiwete hiyo, hata na bei ya jioni ingeenda na 350. Udo, unajua kesi ya kuku ni miaka 7. Ay, kuku yenyewe na lifespan ya miaka 2, mimi nailipia na miaka 7. Unajua wewe hujui sheria, utafungwa ukicheza. Utatoa ngapi mwisho? Mimi sina donda kuongezea 70 basi, hiyo iko sawa. Cheki, fanya hivi, we pambana na hali yako basi. So unataka nifungwe? Itabidi, siwezi kusaidia kama una pesa bana, pesa ni sabuni ya roho. Na vile uko na roho chafu.
Okumba Junior.
Enda hata unaitwa sema una roho. Nitasema niko nayo atoke wapi? Si wacha anishinde kesi nimpatie mayai ya 10 ende akalalie. After wiki 3 akwe na kuku yake. Hapo ndakuwa nimesave ama sijasema?
God have mercy upon us.
Enda bana, wacha story mingi, utapigwa penalty.
A few moments later.
Oya, cheki huyo jamaa anaitwa Okumba Junior, kesi yake imeendaje? Huyo mwizi wa kuku anafungwa ama anaachiliwa? Ah, ule si amehukumiwa kichinjio bwana. Ati anachinjwa bwana, mlalamishi amekuja na mashine x-ray bwana kuskaniwa. Ameonekana ako na kuku nusu kwa tumbo. Nilimwambia tu anilipe, ona sasa amekubali hiyo ni kuku. Ah, ule ungemsaidia bwana, ako ametafuna vizuri juu hadi makwapa inaonekana tu hapa kando ya lungs. Eh, ati wapi? Si hapa kwa lungs. Kwani wewe ni mlemavu? Mbona? Hakuna, wacha tu.
Hii ni maajabu.
Huyu jamaa kwani hakuenda shule?